Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa Usiku wa Mahaba, langu jina ni Nabii. Lakini kabla sijaenda mbele, nikumbushe wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitakufundisha staili za kufika kileleni haraka. Zipo staili ambazo wewe ukikaa, uwe mwanamke uwe mwanaume, unafika kileleni kwa haraka zaidi, kwa sababu hizo staili zinaongeza appetite ya kufanya mapenzi, lakini pia zinaongeza ladha, lakini pia zinakufanya uwe mwenye nguvu na usichoke, lakini pia zinakufanya ufurahi tendo, kwa sababu ni staili fulani hivi ambazo za kurelax. Staili zipi hizo? Fuatana nami ili uweze kuzijua hizo staili. Tunakwenda na staili ya kwanza. Staili ya kwanza ni staili ya chuma mboga. Jamani, hii staili imeonekana kupendwa na wanaume wengi, watu wengi sana. Wanaume wengi kama watafanya mapenzi bila kuitumia hii staili ya chuma mboga, basi wanaonekana kama hawajafanya mapenzi. Ni lazima utakapofanya naye staili mbili tatu, lazima atakwambia binuka, fanya hivi, fanya hivi. Yaani kuna vitu utaviona tu, lazima ataitaka hii staili, kwa sababu staili fulani ambayo inampa mwanaume raha, anakuwa confidence kufanya, hususan wale wa nyuma mitako yao mikubwa ile. Atakapobinuka hivi inamuongezea hisia mara mbili, kwa sababu wengine huwa wanapenda atakapokuwa kule nyuma kule, akishika makalio akiwa anafanya hivi, anazidi kupata zile hisia za mapenzi. Kwa hiyo hizo huwa ni staili ambazo wanaume wengi wanazipenda sana. Staili nyingine, mguu darini, yaani pindi atakapokuwa umelala chali, anachukua mguu wako, anachukua mguu wako mwingine, anauweka katika bega zake mbili. Kwa hiyo anaona kama ametanua zaidi, kwa hiyo kuna hali fulani inamuongezea hisia. Na mwanaume hata kama ni mgumu kufika kileleni, akishafanya hivyo, wengi wao wanajikuta wanawahi sana kufika kileleni. Sikufichi, hizi staili zinaleta utamu, zinaleta ladha kwa mwanaume, hachoki. Hata kama mtakesha, endapo utakuwa unafanya vizuri mapenzi, endapo utakuwa unampa hisia, utamletea ushawishi wa kuzidi kufanya mapenzi. Lakini pia maumbile yako kama itakuwa vizuri, yana joto zuri, hayana maji mengi, mwanaume huwa anaenjoy sana kitu kilicho bana. Ndio maana unakuta mwanaume mwingine anaweza kufanya nawe mapenzi mara moja tu asikurudie tena. Unaanza kujiuliza shida nini nini, kumbe pengine ameona kuna baadhi ya vitu haviko sawa kwa upande wako, hajaenjoy vizuri. Kwa hiyo zinapelekea yeye kufanya mapenzi na wewe mara moja kisha kufanyaje, kukimbia. Kwa hiyo wanawake ambao wana maumbile yaliyobana zaidi na yenye joto huwa wana bahati sana ya kupendwa na wanaume, wanagandwa sana na wanawake hawa huwa ni adimu. Wapo ni wengi, lakini huwa si wengi sana, maana wanawake wengine wameharibika maumbile kwa hii karne tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kujiuza umalaya ule. Kwa hiyo utakapokuwa unazidi kuwa unatumika mara kwa mara, kuna hali ya kulegea, kuna hali ya mvuto wa uke wako kukimbia, kuna hali fulani hivi unaipunguza. Unajua, unapotumika sana, hata maumbile yako yanakuwa hayakai poa sana kama mwanamke ambaye yupo vizuri, yani anajilinda, hata kama anafanya mapenzi anafanya na mwanaume mmoja. Kuna wanawake wengine wanafanya kila aina za mashine zinaingia katika uke wake, inakuwa sio nzuri. Unakutana kuna nene, kuna nyembamba, kuna fupi, nene, yani wanamtanua maumbile. Kwa hiyo inapoteza mvuto, inapoteza utamu, inapoteza ladha, yanakuwa sio mazuri. Unataka kuenjoy mapenzi, basi tulia na mwanaume wako mmoja huyo huyo, mzoeane, hautajutia kabisa, nakwambia. Kwa leo tu mimi naomba niishie hapo, ili somo ni pana sana. Tutaendelea tena kipindi kingine, kipindi kijacho. We endelea tu kunifuatilia mitandao yote ya kijamii, natumia jina moja tu, Love TZ. Wapenzi wa mziki wangu, bila kusahau mziki mzuri, mziki mtamu kutoka kwangu, bonyeza neno subscribe. Kwanza nenda kaandike Love TZ, jina litakuja pale, utaziona songe zangu kama zote. Bonyeza neno subscribe, utaweza kuona mziki mzuri. Bye.